Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Huenda wengi wakajiuliza Mwana-FA ni nani?
Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwaka 2020 Mwana-FA alijiunga na ulingo wa siasa alipowania kiti cha ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Nisichokubaliana nacho ni jinsi ambavyo tunatengeneza migogoro na mingine ambayo pengine tungeweza kuitatua wakati ni midogo, tunaiacha inakuwa milima mikubwa ambayo inakuwa migumu kuitatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mbunge hata mmoja kwenye bunge hili tukufu wa jimbo ambaye hana mgogoro kimeo wa ardhi kwenye jimbo lake. Hiyo inakuonyesha jinsi ambavyo kuna matatizo makubwa ya ardhi kwenye nchi hii. Sasa pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri alisema kwamba mikutano 1800 kwa ajili ya usuluhishi wa migogoro ya ardhi ilifanyika mwaka uliopita, lakini bado nimuombe Mheshimiwa Waziri afanye mikutano zaidi, aendelee kwa nguvu nyingi, asichoke mamangu. Nitumie fursa hii kumpongeza ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu Alhabibi Jumaa Hamidu Aweso, kidume kweli kweli, kwa kazi kubwa anayoifanya.
Mwana-FA aliunda kundi lake la kwanza lililoitwa Black Skin. Hiyo ilikuwa mwaka 1995.
Hizo kama sinema wisha watu wema wazima, maisha yana riwani akisema ndo shabuma. Sipoteze wakati kutofautisha hivi vitu ninachofanya mimi ni mziki, sitaji kundi la watu, usinite bongo flava. Yapo kwa bongo ni yangu, hata kwa biti kapuka napiga michano ya hip hop. Acha kitana changu mbali na nywele zako, waona rasta hukitaji na kina tufaa wenzako.
Mwana-FA ni kijana ambaye safari yake ya kimafanikio imeshuhudiwa na vijana wengi akipanda ngazi baada ya ngazi.
Na sisi tunataka tu watengue uamuzi wao, alafu kama wanataka kumweka kama msemaji wa chama cha Injili, muziki wa Injili ni sawa, au taarabu au dansi ni sawa. Huku kwingine huku ngoma ngumu, na kama ilivyosemwa kulikuwa na wahuni wengi upande huu kuliko ule kule. Kwa hiyo zikishindikana hatua za kidiplomasia ambazo tunajaribu kuchukua, mambo mengi yanaweza kutokea. Kwa hivyo watu wanaweza karudia zama zao na vitu vya namna hiyo.
Februari 26 mwaka 2023 inabaki kuwa siku nyingine ya kihistoria kwa mbunge wa Muheza mkoani Tanga, Khamis Mohamed Mwinjuma alimaarufu Mwana-FA, baada ya kuteuliwa kuwa naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ni katika taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka ikieleza kuwa Mwana-FA ameteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua nafasi ya Pauline Gekul ambaye amehamishwa kuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria. Kama kawaida, mitandao ya kijamii huwa haiachi jambo lolote lipite hivi hivi bila kutia neno, na hicho ndicho kilichotokea kwenye uteuzi wa Mwana-FA. Amepokea pongezi nyingi na ushauri kuhusu tasnia ya sanaa nchini Tanzania, huku akionyesha imani kwamba anakwenda kufanya jambo kwa wasanii wenzake ili wafurahie matunda ya sanaa yao. Wengi wanamjua Mwana-FA kama msanii wa muziki wa hip hop aliyeingia kwenye siasa na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kufanikiwa kushinda nafasi ya ubunge wa Muheza mkoani Tanga kwa kujizolea kura 47,578 na mshindani wake wa karibu Yosfa Komba akapata kura 12,034. Kwa kifupi, wanamjua Mwana-FA kama msanii wa hip hop anaendelea kushika nafasi kubwa ya uongozi nchini kwa maana ya naibu waziri. Ni jukumu letu sisi kama Global TV kukuletea taarifa za ndani za mtu anayezua gumzo, na hicho ndicho tunachokifanya kwa Mwana-FA.
Ukimwacha Mwana-FA, wapo baadhi ya wasanii wengine wa hip hop ambao wameshika nafasi katika uongozi kama Nixon Simon almaarufu Nikki wa Pili ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kibaha, Joseph Mbilinyi au Sugu ambaye ndiye msanii wa kwanza wa hip hop kuingia bungeni kwa kura za wananchi mwaka 2010 akishinda kiti cha ubunge kwa jimbo la Mbeya mjini. Mwaka 2015 Sugu ndiye mbunge aliyeongoza kwa kuchaguliwa na wapiga kura wengi zaidi kuliko mbunge yeyote kati ya wabunge 257 waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Sugu alipata kura 108,566 kati ya 166,256 zilizopigwa. Novemba 2015, Joseph Haule almaarufu Profesa Jay akaingia kwenye orodha ya wasanii wa hip hop kushinda ubunge kupitia kura za wananchi wa jimbo la Mikumi mkoani Morogoro baada ya kupata kura 32,259 huku mshindani wake wa karibu Jonas Nkya akipata kura 30,425. Kwa mtiririko huo utaona kuanzia mwaka 2010 hadi sasa uchaguzi umekuwa ukipeleka wasanii wa hip hop bungeni na tumeona mkuu wa wilaya akitokea ndani ya hip hop na sasa kuna naibu waziri kutoka hip hop. Huenda wengi wakajiuliza Mwana-FA ni nani? Mwana-FA ni mwanamuziki, mjumbe wa bodi ya Baraza la Sanaa Taifa na mwanasiasa anayehudumu kama mbunge wa jimbo la Muheza mkoani Tanga tangu mwaka 2020. Mwana-FA anajulikana kwa nyimbo zake nyingi kama Bado Nipo Nipo, Unajua, Unanitega, Asante kwa Kuja, Endelea Tu, Binadamu, Hawajui, Dume Suruali na nyingine nyingi. Mwana-FA amezaliwa Muheza, Tanga hapa nchini Tanzania na mwaka 2016 alifunga ndoa na Helga Mwinjuma wakifanikiwa kupata watoto wawili. Mwana-FA na familia yake wanaishi jijini Dar es Salaam na alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Mdote huko Muheza. Alijiunga na chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology kwa ajili ya masomo ya ngazi ya juu. Hata hivyo, alikatiza masomo yake miezi minne tu baada ya udahili ili kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Ununio Islamic, akienda na mchepuo wa fizikia, kemia na hisabati. Mwana-FA alifanya stashahada ya juu ya uchumi kwa mwaka mmoja katika taasisi ya fedha. Baadaye alifanikiwa kufanya shahada ya uzamili ya sayansi ya fedha kutoka katika taasisi hiyo hiyo, lakini baadaye alihitimu taaluma ya usimamizi wa uchumi mwaka 2007. Lakini pia Mwana-FA ana cheti cha teknolojia ya habari na shahada ya uzamili ya fedha kutoka chuo kikuu cha Coventry nchini Uingereza. Mapenzi yake ya muziki yalianza kuonekana tangu akiwa na umri mdogo wa miaka 12. Alianza kuimba akiwa shule ya msingi. Mwana-FA aliunda kundi lake la kwanza lililoitwa Black Skin, hiyo ilikuwa mwaka 1995, ambalo lilikuwa na wanafunzi wenzake. Kundi hilo liliibuka katika nafasi ya tatu kwenye mashindano ya hip hop ya Tanga mwaka mmoja baadaye. Lakini kwa bahati mbaya kundi hilo halikudumu kwa muda mrefu, kwani wanachama wake kila mmoja alikuwa na njia tofauti katika maendeleo kitaaluma. Hata hivyo, Mwana-FA aliendelea kunoa kipaji chake akiwa katika shule ya sekondari na kuanza kutoa nyimbo bora zaidi hapo baadaye. Mwaka 2020 Mwana-FA alijiunga na ulingo wa siasa alipowania kiti cha ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na kushinda nafasi hiyo dhidi ya Yosfa Komba wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kupata kura 47,578 za ubunge wa jimbo la Muheza. Mwana-FA ni kijana ambaye safari yake ya kimafanikio imeshuhudiwa na vijana wengi akipanda ngazi baada ya ngazi, lakini kikubwa kilichombeba ni nidhamu ya kila kitu anachokifanya. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.